E bana, watu wanajiuliza hivi ni kweli kwamba Aslay kwa sababu sasa hivi hata kimziki kama ameduaa, tunasema kuduaa maana asi hatumsikii kwenye industry, na tunajua mziki sasa hivi umechangamka balaa, yani ukikaa tu kidogo tayari unabebwa. Sasa I got the question for you, nataka tu nieleze ni kweli kutoka 255 maneno ambayo sasa hivi yameanza kwenye mitandao ya kijamii, Aslay kama ni kweli eti yuko kwenye moja kati ya process kubwa ya kukaribishwa Konde Gang, kiukweli akubali kuingia Konde Gang ama ukache? Kwa sababu watu wanasema haya, kama Aslay anapenda kipaji chake hawezi tu kukaribia Konde Gang kwa sababu hatumsikii kabisa. Unaona, hatumsikii Aslay, hatumsikii kwa namna yoyote, na watu wakawa wanazungumza kadai kabisa kwamba mtu aliyembeba Mbosso ni mtu ambaye alikuwa anataka Aslay aweze kulala. Ndivyo ambavyo watu walizungumza. Lakini sasa I got the question for you, ni kweli kwamba Aslay akiingia kwenye Konde Gang, tunazungumzia lebo ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Harmonize, huku tukumbuke tu kuna Chidi na Kili wapo bado kwenye ile lebo na hatuwasikii nao wamekul, ingawa tunaambiwa tu kila siku kwamba wako wanakuja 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 lini, mbona hatuwaoni wakifanya vizuri? Sasa itakuwaje kwa upande wa Aslay? Hatumsikii kabisa Aslay, itakuwaje kama Harmonize anaweza akamsaidia akawa msaada wake kwa sasa? Kwa sababu tumeona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kupitwa sana na Mbosso, na Mbosso amempita Aslay kinoma. Yaani hapa tutakuwa tunazungumzia kuanzia mziki ambao Mbosso anaufanya, ukubwa ambao Mbosso sasa hivi anao, kuachilia pale kuwa kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby, lakini ana ukubwa ambao hatukutegemea kwa siku za usoni kama anaweza kuwa nao Mbosso, na ndicho ambacho sasa kinapelekea Aslay kuonekana kwamba hayupo, na is true, tumeona Aslay anafanya kazi nyingi, Aslay anatoa ngoma, anafanya ngoma nyingi, lakini kiukweli hafanyi vizuri, yani hayupo kwenye stream, hayupo au mkuti, yani akiwa anazungumziwa kama ilivyo Mbosso ambaye sasa hivi anatamba na kufanya vizuri na kibao cha Baikoko ambacho ndani yake amemshirikisha Diamond Platnumz, kibao ambacho kinazidi kutazamwa mara maelfu, yani mpaka yamefika milioni 5.9, anatazamwa tu ndani ya wiki mbili. Ile ngoma iko stream na inazidi kufanya vizuri. Hatujui ni kwa sababu Mbosso amemweka Diamond Platnumz mbele yake, lakini bado kuna vingine vingi ambavyo vinaashiria kwamba anafanya vizuri, na akiwa anafanya vizuri zaidi na albamu yake Definition of Love, moja kati ya albamu ambayo kiukweli na hiyo imemfanya Mbosso aweze kutambulika na watu wazidi kumpenda zaidi na zaidi, wakiamini kwamba mchango wake na mziki wake basi una nafasi kubwa katika industry ya mziki hapa kibongo bongo. Mimi nimekusogezea kuhusiana na Aslay kuweza kusainiwa Konde Music Worldwide, kuingia kwenye Konde Gang, na hii yote watu wakitamani basi kama ni kweli Aslay hizi tetesi zina ukweli wake ndani yake, kama anapenda kipaji chake ni heri tu akubali aingie kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, kwa sababu atakuwa anakuja na atafanya vizuri, kwa sababu tumeona mbio za Mbosso, tumeona Mbosso jinsi gani ambavyo amempiga kiki na amefika mbali. Kwa hiyo akiingia kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, kwa sababu ni moja kati ya lebo ambayo tayari imeshajitengenezea jina, basi anaweza akafika mbali na akafanya vizuri sana. Hayo ni maoni ya wadau, lakini maoni yangu mimi yanasema hivi, inategemea promo, pushback na jinsi ambavyo yeye atakuwa basi anatengeneza mziki mzuri na kuacha zile back to back zake ambazo alikuwa akituzipigia na kupata promo zaidi, lakini pia akitembelea jina la Harmonize, kiukweli inaweza ikaleta maana na anaweza akafika mbali. Mimi nasema tu ya kwamba nyota pia inaweza ikawa ni sababu ya kufanya Aslay kutokufika mahala, maana tumemwona Marioo hayupo kwenye lebo yoyote lakini anafanya vizuri. Kwa nini isiwe Aslay? Lakini tukumbuke Mbosso na Aslay walikuwa ni kitu kimoja, walikuwa familia moja, ndio ikatokea hayo yaliyotokea. Yaani mkanganyiko tunasema unatokea hapa kati ya Mbosso, Aslay, lakini pia na yeye hapo kuweza kuingia kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. That is the popping news story, ndio story mpya hapa town. Mimi ni Tatina wako Niana, subscribe, turn on notification ili uzidi kubarika zaidi. Bye bye.